Shalom, shalom, shalom kaka na dada kutoka pande nne za dunia. Matumaini yangu ni kwamba Mungu wetu ni mwaminifu na naendelea kumpigania mmoja baada ya mwingine. Mtoto wa Mungu, habari njema ni hii. Katika Injili takatifu ya Waebrania, neno la Mungu kutoka kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 8. Yesu Kristo alivyokuwa jana, leo na hata milele, maana habadilike. Hiyo ni habari njema. Mtoto wa Mungu, ikiwa kabisa ni wakati ambao tunaitiwa kuingia katika novena, ambapo tunaingia katika novena siku 9 kwa ajili ya kumngojea Roho Mtakatifu. Inawezekana wengi bado hawajaelewa na kutambua kwamba katika siku ya Pentekoste Yesu anatimiza kile ambacho ametuahidia. Jaribu uone. Kuna Roho wa Bwana atakapoingia ndani yako, atayabadilisha maisha yako. Na ndio maana mtoto wa Mungu, ninakukaribisha tena katika maombi ya siku ya leo, ili tunapoenda kuanza neno hili ambaye inatuanzia katika siku hii ya Pentekoste, katika novena hii ya kungojea ahadi ya Roho Mtakatifu. Hivyo hivyo kabisa ninakujulisha kwamba na kuomba na kukusihi, endelea kuniombea katika safari ninaoandaa kuanzia siku ya kesho kuelekea huko Amerika, Cleveland, kwa ajili tena ya kongamano ya Pentekoste. Mtoto wa Mungu, endelea kuniombea nisitoke mahali hapa bila kwenda pamoja naye, na niende kutimiza kila ambacho atakusudia nikifanye katika nchini pale Amerika. Nasema asante kwa wale ambao wanaendelea kuniombea, wanaonifahamu na wale ambao hawanifahamu. Asante sana. Mungu akubariki sana mtoto wa Mungu. Na mimi nitaenda kuombea mahali popote nilipo, nitaenda kuombea tena wale wanaoendelea kuniombea na wale wanaenda kutuma mahitaji yao, basi nitaendelea kuinua mahitaji yao. Ubarikiwe sana. Karibuni katika maombi hatuende mbele za Mwenyezi Mungu bila kuangalia cheo uko nacho. Ungana nami tunyenyekee mbele ya Mungu aliyetuumba. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaanguka kifudifudi chini ya msalaba tukiomba, peleleza mioyo yetu, angalia kama tunastahili. Angalia Bwana Yesu mawazo yetu na fikiria zetu, angalia kuwajibika kwetu, maana popote tunapoona upungufu basi tunasema tuoshe, tutakase, tufinyange kama utakavyo, utuweke huru kwa damu yako ya thamani, maana ni damu ambayo ni sadaka, ni ofa ya maovu yetu ya dhambi zetu, tuweze kupata kibali mbele zako Bwana Yesu. Ukituosha tunatakasika kama vile mfuaji anavyofua nguo, hivyo hivyo mioyo yetu iko mbele zako, tukiomba uifue na kuitakasa tuweze ustamili. Asante Bwana Yesu akuweza kumuosha mmoja baada ya mwingine. Asante Bwana Yesu akuweza kuniosha na kunifinyanga na kunitakasa na kuweza kunipa kibali muda na saa hii. Utukufu na heshima ni vyako. Ukisha tuosha, tujaze Roho wako atuongoze na kutuwezesha. Nijaze Roho wako niweze kusema yale ambayo umekusudia niyaseme katika siku ya leo. Basi ukikuwa pamoja nami, nami nitakuwa salama. Ongoza msikilizaji wangu, neno la leo imupe nguvu na kusimama katika novena ya siku 9 ili kuendelea kungojea ahadi uliotuahidia. Ninaamini kwamba chochote kinachoweza kuzuia ile zawadi ambayo umetuahidia kiweze kupromoshwa muda na saa hii kupitia jina lako Bwana Yesu. Maana jina lako na nguvu, maana jina lako na uwezo. Hakuna jina lingine zaidi ya jina lako Bwana Yesu. Tukufu na heshima ni vyako. Nimeomba na kuamini Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Neno la Mungu inatoa katika Injili Takatifu ya Yohani sura ya 16, nasoma mstari wa 7, nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Lakini nawaambieni ukweli, afadhali kwenu mimi niende zangu, maana nisipokwenda msaidizi atakuja kwenu, lakini nikienda basi nitamutuma kwenu. Hilo ndilo neno la Bwana. Mtoto wa Mungu, tumeanza novena ya siku 9. Baada ya siku 40 Kristo akiwa amefufuka, amerudia kwa Baba yake na anatuahidia kutujalia msaidizi. Anazungumza Roho Mtakatifu akisema msaidizi atakuja kutusaidia. Maana alikuwa anajua, anatambua, yeye anaelewa kwamba tunahitaji huyo Roho Mtakatifu ili tuyaweze yale ambayo hatuweze tukayaweza kwa akili zetu ambazo tumesoma, kwa elimu zetu hatuwezi, lakini Roho Mtakatifu anapokuja kwetu analeta mabadiliko. Wengi bado hawajaelewa. Ulimwenguni mzima kwa Karismatiki Katolika wanaandaa makongamano kwa ajili ya maandalizi ya ujazo wa Roho Mtakatifu ambayo tunaamini na tunashuhudia maana ujazo wa Roho Mtakatifu. Ndio maana kaka na dada, mahali popote ulipo, basi unalaalikwa kwa ajili ya maandalizi. Nataka nikwambie kwa siku ya Pentekoste, Yesu Kristo ambaye ameinuliwa msalabani, ambaye amekufa na kufufuka, anakitimiza kila ambacho ameahidi. Ametuahidia Roho Mtakatifu. Unaelewa? Uko tayari kumfungulia nafasi? Weza kuweza kujaza karama mbalimbali. Tunahitaji karama mbalimbali kwa ajili ya kuijenga kanisa, maana kujenga mwili wa Kristo. Kaka na dada, tuombe, atatupa, maana ni ahadi yake. Na ndio maana amesema kwamba afadhali niende, ili nikienda, nisipokwenda mtapata msaidizi, nikienda nitamtuma, atakuja. Neno la Mungu liko wazi. Lakini nawaambieni ukweli, afadhali kwenu mimi niende zangu, maana nisipokwenda msaidizi hatakuja kwenu. Aliona kwamba msaidizi ni muhimu sana kwetu. Anakuja kutukumbusha aliyotufundisha, anakuja kutuelekeza maandiko matakatifu, anakuja kutueleza na kutuhakikishia kwamba kama maandiko matakatifu ni neno lake. Ndugu zangu wa kaka na wadada, tunaenda kumngojea Roho Mtakatifu. Endelea kuomba karama mbalimbali unazozihitaji, maana kwa ajili ya kuijenga kanisa. Lakini uelewe na ukatambue kwamba karama utakapoipokea sio ya kwako. Kama wengine wanauza vipawa, wanauza vipaji, wanauza karama, lakini nataka nikwambie wewe kaka na dada, ukasikie kwamba ni kwa ajili ya maarifa ya kanisa, ni kwa ajili ya kuijenga kanisa, ni kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristu ambayo ni kanisa takatifu. Kaka na dada, tumngojee huyu Roho Mtakatifu. Fanya maandalizi, endelea kufanya maandalizi ili Roho wa Bwana akapate nafasi na kuomba. Injili ya Mathayo 7:7, ombeni mtapewa. Tukiomba tutapata ujazo, umiminiko wa Roho Mtakatifu zaidi. Usiangalie umepata karama moja, unahitaji upate nyingine, unahitaji upate ya tatu, unahitaji upate ya nne, ya tano. Tuombe karama za Mwenyezi Mungu ili tusaidiane, tusaidiane, maana kwa maarifa ya kanisa, lakini pia na kwa ajili sisi nani wana kanisa, ili kuweza kusaidiana.
Bila Roho Mtakatifu hatuweze kitu. Bila Roho Mtakatifu hatutaelewa imani yetu. Bila Roho Mtakatifu hatutaelewa tunatoka wapi, tunaingia wapi. Roho wa Bwana kija analeta mabadiliko, analeta mabadiliko ndani ya ndoa yako, ndani ya familia yako, ndani ya watoto wako, hapo kazini, hapo shuleni. Ni Roho Mtakatifu. Muruhusu, jaribu, fanya maandalizi ili Roho wa Bwana apate nafasi kuingia ndani yako. Inawezekana unasema bado hujamuelewa. Wakati tulibatizwa tulifanywa kuwa manabii, makuhani na wafalme. Lakini angalia, je, ni kweli karama tulizopokea wakati wa ubatizo, wakati wa kiparamara zinafanya kazi au zimelala? Ni wakati wa kumwambia Yesu aweze kuamsha, maana karama ambazo zimelala ndani yetu wakati wa novena, wakati wa Pentekoste, ili tuweze kupata tena zile karama zilizopotea ziolala ndani yetu. Kaka na dada, usinyamanze kimya. Ni ahadi ya Bwana Yesu, na Yesu alichotuahidia atakitimiza. Ngojeni ule msaidizi ametuahidia, kama kienda atamutuma, lakini nikienda basi nitamutuma kwenu. Anahitaji amtume kwetu atusaidie kuelewa yale ambaye tulikuwa tuielewe, kuweza kutuongoza, kuweza kutuwezesha, kuweza kujenga taifa letu, kuweza kujenga familia zetu, watoto wetu, wajukuu wetu. Roho Mtakatifu, tuombee viongozi waweze kupata Roho wa Bwana waongoza, wawezeshe, wasiongozwe na elimu na elimu tu ya kidunia, maana vita zinaendelea kuwa vita. Kwa sababu gani? Kila ambaye anaongoza anatafuta maarifa yake, anatafuta faida yake, kwa sababu hakuna hofu tena ya Mwenyezi Mungu. Lakini akiwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, akiwa na hekima ya Mungu, atakuwa analolifanya nafanya kwa faida ya Mwenyezi Mungu na kwa kila mmoja ya wanaomzunguka, ya wananchi. Kaka na dada, atajitoa kwa ajili ya wananchi, kwa ajili ya wanyonge, kwa ajili ya hao wanaodharaulika. Hata kula rushwa, hata pingama, lakini ataendelea kunyosha, atasikiliza sauti ya Mwenyezi Mungu. Haya machache akakae ndani yetu, kaka na dada. Wewe ambaye unakubali basi kubadilika, unaamuru kubadilika leo, au kujirekebisha, au kumrudilia Kristo, au kufanya maandalizi na kwenda kuomba karama ya Mwenyezi Mungu, basi funga macho yako, simama, piga magoti, rudilia maneno haya machache ninayokuongoza. Sema: Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozifahamu na zile nisizozifahamu. Naomba nifute jina langu katika kitabu cha mauti na ukaliandike katika kitabu cha uhai. Taja jina lako, sema: mimi kuanzia leo Ijumaa tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka 2025, muda wote ninaobakiza kuishi hapa ugeneni, karibuni Bwana Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Ongera sana wewe ambaye umeamuru kumrudilia Bwana, kubadilika. Ubarikiwe sana. Mungu akujaze Roho wake ili atakapobakia pamoja na wewe na ukuongoza katika safari ya kuelekea mbinguni. Na muda na sasa tunaenda kuombea mahitaji, tunaombea mkutano, tunaombea wale walio wagonjwa. Ikiwa wewe ni mmoja wao ambao ni wagonjwa, unaamini kama Yesu anaweza kuleta mabadiliko ndani ya afya yako, basi weka mkono mahali ambapo unaumia. Weka mkono mahali ambapo unaumia. Ombea yule ambaye unamuunguza hospitalini au manyumbani, mahali ulipo, inawezekana kwa ofisini. Omba tu. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunasema asante kwa ajili ya muda huu na saa hii. Angalia mtoto wako wa kiume ambaye ameisikia neno lako na ameelewa, amekubaliana na wewe, maana amekwenda kuanza maandalizi ya kumngojea Roho wako ili aweze kumsaidia, ili aweze kumponya, maana kwa sababu ni ahadi, Roho wako akikuja atatuletea mabadiliko, ataleta mabadiliko. Maana ndiyo maana mudarasa hii kuna ambao na kungojea wakikuwa ni wagonjwa, magonjwa sugu, magonjwa ya kansa, magonjwa ya figo, magonjwa ya paralizi. Wengine wanaumia, mwili unaumia, wamefanya kila aina ya vipimo, maana magonjwa hayajaonekana. Wengine wamemeza madawa, kila aina ya madawa, lakini maumivu yanaendelea. Bashiko torobo sakandera bashiko torobo bokotara bashira bakatorobo rikandera bashika torobo. Yesu, ingilia Bwana mabwana, ingilia Bwana mabwana, kwa njia ya Roho Mtakatifu, leta uponyaji, uponyaji wa mishipa, uponyaji wa mifupa. Endelea kunyorosha, endelea kuponya, mkono wako unatosha. Ninajua mkono wako haujapungukiwa Bwana mabwana. Endelea kumgusa mama huyo, mtoto huyo ambaye anakulilia. Angalia yule amemaliza masiku, amemaliza mwezi hospitalini, wengine katika itanda na narara. Endelea kugusa Bwana Yesu. Yesu, ninakuamini. Yesu, ninakuamini. Ninaachilia damu yako yenye nguvu, maana damu ya Yesu ikapite, ikapite kwenye mahoti, ikapite mahali ambapo unalala, maana ambapo amefanyia operation katika ikausha vidonda, iunganishe mdarasa hii na wale wanaofanyia uchunguzi tena katika siku ya leo ya tarehe 30. Bwana Yesu enda kuonekana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, kwa jina lako Bwana Yesu, enda kutenda, endelea kuponya. Nami natangaza nuru, natangaza uzima, natangaza uhai katika mwili huo. Ulisema Bwana, na vilivyokuwa imeharibika na vilivyokuwa imekufa unavifanya upya, unavirekebisha kwa njia ya Roho Mtakatifu, kwa njia ya Roho Mtakatifu. Ewe Roho wa Bwana, huu ni wakati wako, hii ni saa yako, maana ni dakika yako. Bokotaraba ribakandara bashira bakatorobo rikatorobo shira basaka rabashandra basaka rikorobosha bobo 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 sika rikatorobosaka ndra basaka, kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Roho wa Bwana kwa wale ambao unawaponya, kwa wale ambao tayari umewaponya, umeponya waliokuwa na maumivu, presha ilikuwa zimepanda, mwili uko umepanda, maana kisukari kilikuwa kimepanda. Rekebesha Bwana, rudisha roho mahali ambapo ilipo, ambaye kuna dunda dunda, ikaweza kutulia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante Bwana Yesu, guse wajawazito, waguse Bwana Yesu wajawazito na tumbo za watasa, nenda kuleta mbele za uende kuwagusa. Naomba Bwana waweze kujifungua salama, tumbo za watasa ikafunguliwe, wapate matunda ya ndoa kwa jina la Yesu. Tunaomba Bwana kwa ajili ya safari ya kuelekea Cleveland, kuelekea huko Amerika USA siku ya kesho Bwana. Basi kama ndipo umekubali, umetaka nitoe hapa kuelekea huko, nasema asante. Basi malaika wako akuwe tayari kuniongoza na kuniwezesha. Ninaweka tena mkutano utakapofanyika mikononi mwako Bwana. Le uonekane Jehova, wawezeshe wote watakapoweza kukusanyika mahali pale Cleveland, kutoka miji tofauti, kutoka mikoa tofauti, kutoka mataifa tofauti. Bwana wa mabwana, maana wanakuja kwa ajili ya utukufu wako, ili wewe uweze kuongezeka, ili wewe uweze kuinuliwa. Waongoze Bwana, wasiweze kurudia kama vile wamekuja. Naomba Jehova Jireh, na ukawalinde tena wanaokwenda, wanaosafiri kwa ndege, watakaposafiri kwa magari, wote Bwana tunaomba ulinzi wako. Malaika wokaraba kurobokaraba rikurobokonderabakara rikurobokonderabakara atembee pamoja nao Bwana Yesu, na hakikishe kwamba amewaokoa. Nasimamia Zaburi ya 34 mstari wa 7, malaika wa Bwana iko tayari kuwalinda wale wote wamchao Bwana na kuhakikisha kwamba nawaokoa. Sante Bwana, tukufu na heshima ni vyako. Basi nimeomba ya machache, kuomba ni kwangu na kutenda ni kwako. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini, amina.
Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi mtoto wa Mungu, unajua kwamba wiki nzima, wiki nitakuwa huko Amerika kwa ajili ya huduma. Mahitaji unaoendelea kutuma, utaweza kuendelea kutuma tu, itaendelea kupokelewa. Usikuwe na hofu, usikuwe na woga. Tutaendelea kuomba na kuyatazama tena mahitaji mbalimbali. Ubarikiwe sana. Mungu anakupenda na mimi nakupenda, mtoto wa Mungu. Kwa heri, tutazidi. Amina.